Ikiwa leo ni Februari 24 ya mwaka wa 2025, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa siku ya leo. Kabla hatujalianza somo letu, ni kualike tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa sababu ya upendo na furaha ambayo umeiweka maishani mwetu. Asante kwa ajili ya faraja ambayo umeendelea kutupatia kila tulipohuzunika. Tunasema asante kwa ajili ya pumziko uliloleta maishani mwetu pale tulipolemewa na mizigo. Sisi nasi tumechagua kuja kwako tena. Tunaitua mizigo yetu yote. Mizigo ya dhambi tunaileta kwako. Ee Mungu wa mbinguni, tupatie pumziko. Tumechagua kuibeba nira yako iliyo laini. Basi tembea nasi kila wakati. Ninakushukuru kwa ajili ya kundi kubwa la wanaofuatilia masomo haya na ambao wameendelea kujifunza kila siku. Ukafanye kitu katika maisha yao. Ninakushukuru kwa sababu hata maombi yetu unayasikia. Enda nasi tunapojifunza somo hili asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema mpanzi wa kimbingu. Imejengeka katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 aya 3. Neno la Mungu linasema, akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Kwenye eneo la mashariki hali ilikuwa ngumu sana na kulikuwa na hatari kubwa kutokana na vurugu, kiasi kwamba watu walikuwa wakiishi hasa katika miji yenye kuta, na wakulima walitoka kila siku kufanya kazi nje ya kuta. Hivyo Kristo, mpanzi wa kimbingu, alitoka kwenda kupanda mbegu. Aliacha nyumba yake ya usalama na amani. Aliacha utukufu aliokuwa nao pamoja na Baba kabla ya ulimwengu kuwa. Aliacha nafasi yake kwenye kiti cha enzi cha ulimwengu. Alisonga mbele. Mtu mwenye mateso na majaribu alikwenda kwa upweke, kupanda kwa machozi, kutia maji kwa damu yake, mbegu za maisha kwa ulimwengu uliopotea. Watumishi wake kwa namna hiyo hiyo wanapaswa watoke kwenda kupanda mbegu. Wakati alipoitwa kuwa mpanzi wa mbegu ya ukweli, Ibrahimu aliagizwa, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza. Akatoka asijue aendako. Waibrania 11 aya 8. Katika jasho na machozi, kwa upweke na kwa dhabihu, mbegu lazima ipandwe. Mpanzi huyo hulipanda neno. Kristo alikuja kupanda ulimwengu kwa ukweli. Tangu mwanadamu anguke dhambini, Shetani amekuwa akipanda mbegu za uovu. Ni kwa njia ya uongo aliweza kuanza kudhibiti wanadamu, na hivyo anaendelea kufanya kazi ya kupindua ufalme wa Mungu duniani na kuwaleta watu chini ya mamlaka yake. Mpanzi wa mbegu kutoka ulimwengu ulio juu, Kristo alikuja kupanda mbegu za ukweli. Yeye ambaye alikuwa amesimama katika mikutano ya Mungu, ambaye aliishi katika patakatifu pa milele, ndiye ambaye angeweza kuja na kuwaletea watu kanuni safi za ukweli. Tangu kuanguka kwa mwanadamu, Kristo alikuwa mfunuaji wa ukweli kwa ulimwengu. Kupitia kwake mbegu isiyoharibika, neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele, linawasilishwa kwa wanadamu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza 23. Katika ile ahadi ya kwanza iliyonenwa kwa kizazi chetu kilichoanguka dhambini katika Edeni, Kristo alikuwa akipanda mbegu ya Injili. Lakini mfano huu wa mpanzi unahusu hasa huduma yake binafsi kati ya watu na kazi aliyoianzisha. Neno la Mungu ndiyo mbegu. Kila mbegu ndani yake ina kanuni ya kuota. Ndani yake maisha ya mmea yamejificha. Hivyo kuna maisha katika neno la Mungu. Kristo anasema, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Yohana sura ya 6:63. Katika kila amri na katika kila ahadi ya neno la Mungu kuna nguvu, maisha halisi ya Mungu ambayo kupitia amri inaweza kutekelezwa na ahadi kutimia. Yeye anayelipokea neno kwa imani Anapokea maisha na tabia yenyewe ya Mungu. Kila mbegu inatoa matunda kulingana na aina yake. Panda mbegu katika mazingira sahihi, nayo itaendeleza uhai wake yenyewe katika mmea. Pokea ndani ya nafsi kwa imani mbegu isiyoharibika ya neno, nayo itazalisha tabia na maisha kulingana na mfano wa tabia na maisha ya Mungu. Christ's Object Lessons, ukurasa wa 36 hadi 38. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo, Februari 24, Mpanzi wa Kimbingu. Mungu akubariki sana na karibu tena.